Mambo vipi wana SNS, happy Valentine's Day kwenu. Kwenu. Tunawapenda sana, na kabla ya kuendelea na kile ambacho tunataka kukiongea, ningependa tufungue champagne kidogo ili tuweze ku celebrate.
Yeah, you have to sip ili nondo tunazokwenda kushare na SNS ziweze.
No.
Yes, tunashare mawili matatu kuwashauri wapenda nao na watu wengine, au sio? Kwa hiyo call inatakiwa liwe laini kidogo.
Okay. Okay, so nifungue.
Eh. Wewe ni mtaalam, mimi nakukabidhi wewe mama. Mimi hiyo kitengo sikiwezi mimi kitengo. Sio nikaaibika bure hapa.
Utaalamu huo vipi huo?
Eh? Si kaumbuka bure bana. Hiki kitengo chake kinamhusu yeye, hakinihusu mimi.
Kitengo hichi hakina kitengo maalum.
Kitengo cha champagne hiki. Unakijulia wewe zaidi.
Actually hii ni champagne, non-alcohol champagne, haina pombe kwa sababu si unajua tena sisi,
Haina pombe. Yeah. Mimi si yeye ambao tunatumia yale vitu vya moto vile.
yeah, vitu
Vya moto. Si kuna baridi na kuna vya moto. Sasa si wewe wala si mimi. Juzi ulisema kwamba kama ukigundua na kunywa pombe miongoni mwa vitu ambavyo hupendi.
yeah.
Ulisema. Nikakubishia, lakini unaweza uka mambo ya dunia yakanichanganya ama wewe ukanichanganya siku moja. Nikaanza kuwa mlevi.
Kwa hiyo unadhani pombe ama kuanza kunywa pombe kuwa mlevi ndo solution?
Walau solution walau kwa muda fulani.
Ndo solution? You're very wrong.
Sikushauri iwe hivyo.
You're very wrong.
Sikushauri lakini.
Okay.
Okay, here we go. Kwani lazima muone hivyo? Itamwagika au?
Sina ni mapovu.
Oh.
Yeah.
So that's the reason.
Yes.
So nikusubiri cheers kwanza afu siwe na papara.
Yeah.
I hope Valentine's Day kwako imekuja vizuri mwana SNS. Nashukuru kama imekuja hivyo. Japo huko mtandaoni pamechangamka.
Yeah.
Pana mambo.
Pamechangamka kweli kweli. So, cheers my love, to our love.
Cheers to our love. Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
I love you.
I love you too. So, cheers to our next 15 years.
Mungu atujali.
Mungu atujalie. Tufike hiyo tufike 15, tuunganishe na hii ambayo 15 mingine.
15 mingine. Yeah.
Yeah. So cheers guys, happy Valentine's Day kwenu wote. Na mimi kwangu, hebu niambie Valentine's Day unaitafsiri vipi?
Well, Valentine's Day kwangu mimi binafsi ni ukumbusho tu wa yale mahaba, mapenzi ambayo tunatakiwa kuwa nayo throughout kama ni mwaka mzima.
Yeah.
Kwa sababu it's only one day leo. Kwa hiyo haina maana kwamba siku hii peke yake ndio uitumie kupenda. Penda, jali maisha yako yote, I mean maisha yako yote unatakiwa hivyo. Kwa hiyo leo ni siku tu kutukumbusha kwamba upendo ni kitu cha muhimu, lakini mimi naamini kwamba mpenzi wako, mkeo, mumeo unatakiwa kumuonyesha mapenzi miaka yako yote. Kila siku iwe ni siku yenye uchangamfu na mapenzi ya mazito.
Exactly.
Yeah.
Na nataka nijazie hapo kwa hicho ulichokisema. Jana nilikuwa somewhere, nilikuwa mahali katika mizunguko zunguko yangu, nikafika sehemu nikachill saluni. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na kupostiwa. Wanasema kesho posti zitachafuka, kesho status zitachafuka kweli kweli, mara Instagram zitachafuka, watu watapostiwa na nini na nini. Mimi nasubiri kupostiwa ama sijui nasubiri kuona fulani ya kuposti, wanaambiana vile. So nikawauliza, mnadhani kwamba kumposti mtu ama kupostiwa ndo kwamba anakuonyesha kwamba anakupenda sana? Wakasema ndio, kwa sababu mnaweza mkawa mpo wengi, kwa hiyo akakuposti wewe na ndo yani lazima tu utajisikia vizuri kwa sababu amekuposti wewe. Ina maana kwamba unajihakikishia kwamba mimi ndo chaguo lake, ama mimi ndo niko peke yangu, ama mimi ndo mtu mwanamke ambaye ananipenda, unaona, ama mimi mwanaume ndo anayenipenda.
Uko peke yako.
So nikawaambia mpo, yani mpo Wrong sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Valentine's Day ni siku ambayo wanakumbusha, I think. Yani inatukumbusha kwamba tuonyeshe upendo kwa wale tuwapendao, sio tu mpenzi wako, sio tu mme wako ama mke wako ama mchumba wako, ni kwa watu wote, mama yako, jirani yako, baba, yani ndugu zako wa karibu, majirani. Onyesha upendo, onyesha kwamba unawapenda siku hiyo, na si yani hii siku ni hiyo kwamba kuonyesha kwamba unawapenda. Lakini mimi nadhani naichukulia tofauti. True meaning mimi kwangu ya Valentine's Day ni kila siku kumwonyesha mpenzi wako ama mke wako ama mchumba wako kwamba unampenda, unamthamini.
Hebu shikilia hapo hapo. Turudi kwenye ile la kupostiana. Hawa wanaweza kawa wana point. Kwa sababu unajua sio kila mmoja ambaye amefika kwenye stage kama mimi na wewe. Kwamba inafahamika kabisa bana, chombo ya bosi, chombo ya Sky ni Baby Sky. Lakini kuna ndugu yangu hapo ana kama watatu. Sasa kwa huyu msichana kuona kwamba anapostiwa ni uthibitisho, na hii mtu mwanaume ambaye yuko hivyo akiamua kufanya hivyo amejilipua kweli kweli, kwa sababu kama akiweka status wale wengine wote wataona. Sasa na kwa sababu labda mwanamke huyu ama mtu huyu, kwa sababu hiyo naona kwa wanawake zaidi, yani wanaume wengi si unajua ndio hiyo kama wana tabia hizo za kama kuwa na watu wengine zaidi. Kwa hiyo kama msichana akithibitishiwa na mpenzi wake kupostiwa leo, basi anajihakikishia na huyu mtu anamhakikishia kwamba uko peke yako. Yani kufanya uamuzi huo katika mazingira kama haya sio jambo dogo, kwa sababu hao wengine wataonaje?
Kwa hiyo
Watamind lazima.
of course, yani huko lazima mambo ya backfire.
Kwa hiyo akifanya hivyo maana yake ameamua sasa huyu ndio my one and only.
Sio kwamba anaposti hivyo kumridhisha kwamba nimekuposti, yani anamridhisha tu kwamba
Wapo kwa mfano kama tuseme mimi na wewe, ungekuwa labda unang'ang'ania kwamba nataka na mimi nipostiwe. Of course wewe ni mke wangu, I love you, you know that. Lakini sometimes utataka tu ni kuposti, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio hiyo nitafanya, okay, acha nimridhishe mke wangu. Lakini kuna hao wengine sasa ambao wanataka uthibitisho wa kwamba je, ni kweli niko mimi peke yangu ama kuna watu wengine? Na mara nyingi hawezi kubali kwa sababu hawa wengine pia na wenyewe labda wana nafasi fulani, kwa hiyo wanagoma. And hiyo sasa kwenye Valentine's nadhani ni it's not fair kuwa unachezea mioyo ya watu. What do you think?
Yeah, kwa sababu gani? Valentine's Day tumekuwa tukishuhudia matukio tu, si tu yani hata kwa nchi za wenzetu, mtu anaingia gharama, anatengeneza, yani anafanya surprise. Unakuta maua yameanzia huko getini mpaka umeona mpaka anafika ndani.
Sasa hizo si mbwembwe sasa.
So no, sio mbwembwe, sio mbwembwe, sio mbwembwe.
Mbwembwe hizo, mbwembwe.
Wanapenda, anamuonyesha kwamba anampenda, yani anamuonyesha kwamba wewe mwanamke, wewe, mimi nakupenda.
Ana show off. Ana show off.
No, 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 sio kushow off. Hata wewe unaweza ukanifanyia. Kwani wewe huwezi ukanifanyia ukiamua?
Sasa sio kwa kukomesha. Haka tukomeshi hapa kama wimbo wa Lava Lava. Sasa wao wanasema nakomesha hapa, wambea wote wajue kwamba mimi hii chombo nakipenda. Lakini ni vizuri, by the way. Tumekuwa tukiona watu kama Kanye huko nyuma alikuwa anafanya hivyo.
Vizuri. Kanye, Travis Scott, ne.
But angalia sasa kwamba hawa watu ambao wanafanya hivyo next time unaona divorce.
Yeah.
Kwa hiyo haina maana hiyo kwamba mtu akitoa zawadi hiyo kwamba ndio uhakikisho kwamba penzi lenu litadumu. Tunarudi pale pale kwamba mapenzi yanatakiwa yaonyeshwe kila siku.
Sio kwamba haina maana. Kufanya hivyo haimaanishi kwamba haina maana. Kufanya hivyo usiseme kwamba haina maana.
Sawa, fanya hivyo, lakini ule upendo uendelee kuwa hivyo. Sasa wengine wanafanya kwa ajili ya leo peke yake. That's the issue.
Okay, sasa mimi niseme tu kwamba Valentine's Day mimi kwangu naitafsiri kwamba ni upendo ambao unapaswa kuonyesha kila siku kwa yule unayempenda. Kila siku, na muonyeshe, yani kwa kumuonyesha kwamba unamjali, unamthamini, unamheshimu, unampenda. Unaona? Kwa hiyo hivi vyote hivi vinajumuisha Neno upendo. Unaona, neno upendo. Na si kwamba unasubiri tu siku special alafu ndo unamuonyesha yule unayempenda kwamba unampenda, ama labda unamuonyesha kwa walimwengu kwamba huyu ndo wangu. Usisubiri kumuonyesha upendo, usisubiri kumuonyesha kwamba ninakupenda, ninakuthamini na kwamba wewe ni chaguo langu sasa, ili baadaye usije ukajuta. Unasubiri amekufa ndo unataka kuonyesha walimwengu kwamba unajua zile mtu anaanza kuandika, last time ulinitumia hivi, I can't believe you are gone. You can't believe I'm gone. Na wakati mbona hukuwa unayaonyesha haya wakati niko hai? So guys, tuonyeshane upendo tukiwa tungali tuko hai. Na upendo si tu kumwonyesha mtu katika siku special kama hii ya Valentine's Day. Muonyeshe kila siku. Mfanye mtu wako ni Valentine wako kila siku iendayo kwa Mungu, as long as mpo pamoja na mnaishi pamoja.
Bibie kunywa kidogo alafu nishushe nyingine hapa. Kabla sijakuuliza swali, maana hili lako hili.
Swali.
Nataka nikuulize swali hapa. Kwa hiyo sip kidogo ili upunguze nani, pate mzuka zaidi.
Kwa hiyo mpaka lazima ninyi? Sasa haya.
Aha. Kunywa, unaona ana aibu.
Sio aibu, unajua it's so weird. Mtu anaambia kunywa kwanza, alafu tena mbele ya kamera, hebu kunywa kwanza. So una tension inakuwa kama zile drum.
Utazoea tu.
Tension yote audience inahamia kwako.
Utazoea.
Kwa hiyo wanaanza kuangalia the way unavyonyanyua glasi, the way unavyopeleka mdomoni.
Aha.
Okay.
Kuna wale ambao siku kama ya leo kaona shoga yake, mpenzi wake kadamshi, kaposti zawadi ambayo amepewa na bwana wake ama na mpenzi wake, alafu panakuwa msala ndani, ona mwenzangu alivyofanyiwa, mimi vipi, mbona pakavu?
Kuna couples moja ilikuwa inazungumza, walikuwa wanazungumza, oh, actually yeah, ilikuwa ni kama inspiration kwangu kwamba usije ukathubutu kufanya kile ambacho couples nyingine inafanya. Yaani usithubutu kufanya kwenye couple yako kile ambacho couple nyingine inafanya. Yaani mfano labda umetoka huko umeenda kwa rafiki yako ambaye rafiki yako huyo ameoa na mke wake, then katika maongezi ama labda katika ile kupiga story na nini na nini, action zao ukawa unaona wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ukarudi nyumbani, ukirudi nyumbani katika maongezi yenu ama labda katika quarrels labda imetokea mmepishana kidogo, anasema mbona fulani ana nani, wewe huoni fulani anamfanyia mwenzie vile, wewe huoni labda fulani anamfanyia mume wake hivi. Don't do that.
Kwa sababu couples zinatofautiana, zote haziwezi kuwa sawa.
Yeah, zinatofautiana, haziwezi kuwa sawa. Na ndio maana wanasema andika story ya maisha ya mapenzi yako, ama andika story ya yani safari ya mahusiano na mapenzi ya kwako mwenyewe, yani story yako mwenyewe katika kitabu chako mwenyewe, yani create story yako mwenyewe na si story ya mtu mwingine katika masuala zima ya mahusiano.
Yeah.
Andika story yako mwenyewe. Kama umeanza mahusiano, mahusiano yako yani yaendeshe vile ambavyo wewe na serikali ya kichwa chako inataka uyaendeshe, na sio kwamba fulani anaendesha vile ndoa yake ama anaendesha vile mahusiano yake na wewe unataka uige kama wale, ufanye kama wale wanavyo. Hauwezi fika, kwa sababu kila mmoja ana njia zake, ana mbinu zake, na kila mmoja ana maisha ambayo anaishi na wanajua wao wanaendesha vipi maisha yao. Kwa sababu wewe unataka ufanye kile kitu ambacho couples ambayo ina hadhi fulani ya kitajiri, unaona wanafanya, alafu wewe mwenzangu na mie kama mimi tu hapa unataka uwaige kama wale wanavyofanya. Watapelekana dina, let's say wapi, sijui huko Karambezi, sijui wapi. Wewe uwezo wako wa kuishia tu labda pale tu. Kwa hiyo usifanye kile kitu ambacho couples nyingine inafanya ukayaleta kwenye couple yako ukataka kufanya same thing kama wale wanavyofanya, utafeli my friend.
Yeah, maana sometime unaweza ukamlazimisha mpenzi wako afanye vitu ambavyo sivyo, aibe, atapeli.
Sivyo? Aibe, atapeli, ndo anaingia kwenye utapeli.
Yeah, anaingia kwenye matatizo kwa sababu like pressure ambayo unampa, au sio?
Yeah.
So guys, ni tungeweza kuongea mengi sana, lakini hatutaki kuwachosha. Leo ni siku nzuri sana, Valentine's. Mbona tuongee na nyinyi, mtuone walau, kwa sababu mlikuwa na hamu pia kutuona. Sasa Baby Sky ambaye hajaonekana kwa muda mrefu, kwa hiyo nimeona ni siku nzuri leo muweze kumuona, and tutajitahidi katika zile session zetu tuwe tunaonekana hivi, si ndio?
Yeah, mara moja moja.
What do you mean mara moja moja? Watu wanataka kila wakikusikia ukiongea uonekane.
Kuna muda mnakosa muda, mnakuwa mpo busy. Kwa hiyo muda ule wa kurekodi, wa kushuti, wa kushuti unakuta umeenda na hamna time, kwa hiyo inabidi mfanye sauti.
Napiga sauti tu sauti. Au sio?
So pale ambapo tutakuwa tunaonekana, mjue tumepata muda wa kuonekana, lakini pale ambapo mnasikia sauti, mjue hawa watu hawa wamebanwa. So vyovyote vitakavyokuwa, we love you guys, na tunataka muwe part ya maisha yetu, na tutawaonyesha the way sisi ambavyo tunaendesha maisha yetu ya mahusiano.
Au sio? Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Baby Sky hapa.
Yeah.
Cheers for the last time.
Cheers. So next.
Happy Valentine's Day and stay blessed. Next. Well, tunaenda like we have our dates tonight.
We have plans to.
Yes.
Guys, bye bye, we have plans to do.
Yeah. Hadi next time.